Yes, ya kama unavyoona leo niko na ndugu zangu ambao wameweza kututembelea. Sio ndugu zangu tu, pia ni ndugu zako wewe unayenitazama kwa wakati huu. Hii ni TW1 TV. Naitwa MC Toronto na leo niko na wageni hawa wamekuja wametufungashia mzigo wa kutosha katika wallet. Sijui wamebeba nini ila wanaumwaga leo pwap ili kila mmoja aweze kujua ni kitu gani ambacho wamekuja kutufungashia ili mimi na wewe tuzidi kuenjoy hapo hapo ulipo sebleni. Namkaribisha sasa aweze kuzungumza mawili matatu, ajitambulishe afu mjue yeye ni nani. Afu twende hapo hapo tunagongelea msumari pale pale. Ndugu yangu, karibu zungumza na watu wa TW1 TV.
Yeah, asante sana. Nashukuru sana kwa ujio huu na pia nashukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi kama hiki. Kwa hiyo nafarijika na mimi najiona pia ni mtu ambaye ana thamani katika jamii. Unaelewa? Mimi naitwa Ivory Mo, ni artist upande wa Bongo Flava. Labda na mwenzangu atajitambulisha kidogo ili waweze kumfahamu zaidi.
Yeah, mi naitwa G Mpole TZ, ni msanii wa kizazi kipya. Yep.
Asante mpendwa mtazamaji, kama ulivyosikia, mmoja anaitwa Ivory Mo, lakini mwingine anaitwa G Mpole. Sasa sijajua ni Mpole upole wa namna gani hapo.
TZ.
Eh?
Kuzungumzia upole, upole upo. Ya, ni mpole.
Sio mwongeaji sana.
Sio mwongeaji sana, mimi huwaga ni mtu wa action.
Purukushani nyingi hamna.
So sinaga kabisa yani.
Acha bwana.
Yep.
Yes. Yeah, mpendwa mtazamaji, kama unavyoona leo wanakuja kutambulisha ngoma yao inaitwa Shikide. Ndio na video kwa pamoja wanaitambulisha rasmi. Lakini nashangaa kusikia mtu anaitwa G Mpole lakini vitu alivyovifanya mle ni mwanauko.
Yeah.
Na kama ulivyosikia wamekuja kutambulisha ngoma yao inaitwa Shikide. Na bila shaka utaipokea kwa mikono miwili. Hebu izungumzie hii Shikide. Shikide imebeba nini? Kitu gani ambacho kiko nyuma ya hii Shikide?
Shikide ni nyimbo fulani ambayo ni maudhui ya party na ni maudhui ambayo ni ya kumsifia tuseme mwanamke. Unajua duniani sasa hivi yani wanawake wana nafasi kubwa sasa, mama zetu sisi. Na maana Shikide haimzungumzii mwanamke tu yule ambaye ni mpenzi wako. Shikide inasifia pia mama zetu ambao sisi tuko nao katika familia na jamii pia. Shikide ni mziki wa party, ni mziki wa club, ni mziki wa kubang, ni mziki wa kuruka. Ukiwa na wauni utaruka, ukiwa na watoto utaruka. Ndio maana nyimbo ilipotoka pia imependwa sana, hadi kuna clip watoto wameposti wanacheza Shikide. Kwa hiyo imekuwa ni nyimbo fulani ambayo haichagui tabaka kwamba ai nyimbo ni ya wazee au nyimbo ni ya watu fulani. Ni nyimbo imekuwa ina ukubwa fulani alafu imependwa na kila mtu, kila rika. Unajua kwa sasa hivi kila mwanadamu anahitaji kufurahi. Kila mwanadamu anahitaji kujiona yuko happy, hata kama ana mawazo fulani, hata kama the way maisha yake ni yale ya kiunyonge unyonge, si unajua. Lakini ukimpa nyimbo za shida zinazidi kumuumiza sana. Kwa kidogo unapopiga nyimbo za kubeng, nyimbo za kuburudika, kwa sometimes anapokuwa amekaa ndani anazisikiliza, anajikuta anapoteza mawazo, unaelewa? Kwa hiyo maana tukafanya nyimbo ya Shikide, na maana ni nyimbo ambayo ukisikiliza mwenyewe tu, hata kama I wish kucheza, I wish kusikiliza mziki, ukisikiliza Shikide lazima utajisi uko okay, utajisi yani ni nyimbo fulani ambayo ina vitu fulani ambavyo ni vizuri sana ukisikiliza ukiwa katika na mawazo, ukisikiliza ukiwa katika hali ya huzuni, unaweza feeling ukabadilisha feeling.
Okay.
Yeah.
G Mpole, wewe unajiita G Mpole, lakini tunaona katika Shikide umefanya vitu vya ajabu tofauti na jina lako. Kitu gani kilikuwa, ni vibe gani iliyoingia ndani yako ili kwamba uweze kufanya vitu vya ajabu ndani ya video ile?
Mimi siku zote nikiwa kwenye kazi huwa nafanya kazi kweli.
Ivory Mo.
Yeah.
Ni Ivory Mo ambaye namfahamu kipindi hicho, alikuwa ni Ivory Mo fulani hivi wa kubembeleza bembeleza, nyimbo za taratibu za mahaba mahaba. Imekuwaje leo umekuja na hii Shikide Shikide, mnaruka majoka kwa sana?
Game lina change. Muziki, narudia kusema mara nyingi kwenye interview zangu nazokuwa naujua. Muziki ni pesa na muziki ni business. Yaani game linakufanya wewe msanii kujua wakati gani wa kufanya, upeleke bidhaa gani sokoni na muda gani ukae nyumbani uandae bidhaa fulani tena. Unajua kuna kipindi niachia nyimbo za kulalamika lalamika hizi zikaenda, lakini baadaye walizikubali sana mpaka ndo nikapata manager ambaye ni Eipa. Tukiangalia soko unahitaji nini? Unajua ukitaka ufeli katika maisha, nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Yaani ufanye vitu tofauti na pale ambapo yani kama vile wakati wa mvua wewe unataka kuvuna na wakati wa kuvuna unaenda kupanda.
Kwa hiyo sitaki kuniambia kwamba inawezekana Ivory Mo nikaja kumsikia kwenye weka baia weka.
Unajua yeah, kuna kwenye nyimbo ya Shikide kuna sehemu nakwambia mama mama.
Sisi mziki wote tunafanya.
Kwa sababu sio kwamba ni mziki ule, lakini pia watu wanaoimba nyimbo hizo na wapenzi wa kusikiliza zile nyimbo wamejikuta wanapenda huu mziki sana kwa neno moja tu hilo mama mama mama, wamekuja kupenda huu mziki wa Shikide. Unaelewa? Kwa hiyo tumefanya mixer, yani mtu yoyote anataka kusikiliza. Ndio maana kwamba hii nyimbo inaweza ikapendwa na kila mtu kwa sababu ni nyimbo ambayo ina vitu vingi vingi. Kuna nilikuwa na interview pale, wamesikiliza wamesema humu tunamsikiliza Mavoko kwenye nyimbo, kama una sound kama Mavoko, umesound kama Marioo, umesound kama Diamond. Kwa hiyo na maana kumbe ishabeba watu ambao wana mashabiki, Marioo na mashabiki zake, Diamond na mashabiki zake, na Mavoko na mashabiki zake.
Mashabiki, ana mashabiki.
Na maana kumbe nimecombine na watu wengi kwangu mimi, na maana wale watu mashabiki zao kumbe wakinisikiliza watapata vitu vya Marioo, watapata vitu vya kila mtu ambaye anahitaji nini kumsikiliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekifanya.
Tegemea nini baada ya miaka mitatu miwili ijayo, G Mpole atakuwa ni G Mpole wa aina gani?
G Mpole atakuwa sio Shikide hii. Maana atakuwa ni G Mpole tena mwingine. Yaani sisi tunawaahidi kwamba tuna mizigo, yani mizigo ipo mingi ya kutosha, nini store ipo ya kutosha.
Ya kutosha.
Kwa hiyo watuvumilie tu, itakapofika muda wa kutoa tutaachia, wataona vitu ambavyo tunavifanya.
Ndio?
Mimi wasipendi kuzungumza sana, huaga ni vitendo tu.
Ni vitendo.
Yeah.
Wow, huyu anasema vitendo. Ivory Mo.
Yeah.
Wasanii wengi mara kwa mara nikisikiza interview zao, ukimuuliza una mpango gani, anakuambia nataka nifike mbali mbali mbali. Lakini wewe hutaki kusema ni mbali sehemu gani. Wewe tukuone wapi baada ya miaka miwili mitatu ijayo?
Mimi na imani mtaona sehemu kubwa sana. Kwa sababu ile ukitaka kuona ukubwa wangu usiangalie miaka mitatu ijayo. Angalia kwa sasa hivi tu niko wapi. Yaani kwa sasa hivi the way ukicheck tu video yangu sasa hivi, kuna watu waamini ni mwanangu, mtu anakuja anaangalia tu video ya Shikide. Akiangalia the way akija kiniona mimi anakataa. Yaani sio huyu. Unaelewa?
Anagoma.
Na maana kumbe nilishafanya vitu vikubwa ambavyo sisi vinatuzidi. Na maana sisi tunafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Amen.
Yaani tuna force, tumefanya vitu vikubwa ambavyo sisi wenyewe vinatuzidi. Na maana ndani ya miaka mitatu ijayo na tutakuwa
Utakuwa uko mbali.
kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na imani tutakuwa mbali sana.
Wow. Unatamani kumwambia nini mtazamaji anayekutazama wakati huu? Ahadi moja tu.
Mtazamaji, ahadi moja ni saidi sana kwa sababu mimi siyajui ya kesho, ila mimi ninachoamini nikipata nafasi nikasimama kama msanii artist Tanzania hii, mimi na imani tutafika mbali sana, kwa sababu kabla sijaingia kwenye game nimeshagundua vitu vingi sana kwenye game.
Ndio. Ndio.
Nina muda sana kwenye game mimi kidogo tofauti na mwenzangu. Nina miaka kama 5 sasa hivi niko kwenye game.
Mitano kwenye
Nimeweza kukutana na wasanii mbalimbali, kina Barnaba, kina nani. Watu wengi tu ambao nimeweza kukaa nao. Na maana nimejifunza vingi kupitia wao.
kupitia.
Kwa hiyo nina imani nitakapopata ile fursa na mimi ya kufikia level kama zao, nina imani nitafanya vitu vikubwa sana.
Wow. Msanii mmoja unayetaka kumshauri ambaye yuko juu ni nani? Nataka kumpa ushauri mdogo tu. Wewe, G Mpole.
Anatafuta ugomvi huyo.
Msanii nice ni Rich Mavoko. Rich Mavoko ni msanii mmoja mzuri sana. Namkubali sana. Labda mimi kwa ushauri wangu kwake ningependa afanye collab za nje.
Na wewe mheshimiwa unatamani kumwambia msanii gani? Ujumbe mfupi tu. Huyu katuma kwa Rich Mavoko. Bila shaka Rich Mavoko utakuwa umemfikia. Na wewe
Msanii ambaye ningependa kumshauri.
unampa ushauri tu kidogo.
Mimi na imani kwangu mimi kwa sasa hivi siwezi kumshauri mtu ambaye ameshanizidi mafanikio. Ila yeye ndo anahitaji mimi kunishauri niafikie mafanikio yake.
Ili uyafikie mafanikio.
Kwa sababu nitakapomshauri sasa hivi, the way mimi ninaona kwamba nione kwamba yeye yupo nje ya kitu anachokifanya, unaelewa? Wakati ananizidi level tayari, unaelewa? Na maana ni sawa unamwambia baba yako kwamba anataka baba nikushauri kitu fulani kwenye maisha.
Kitu fulani.
Na wakati ni vizuri pia kutoa ushauri, lakini je, yeye atakapoona mimi sasa hivi sawa kwamba mimi namshauri yeye, unajua huu muziki bwana usichukulie hivi hizi, wanaona ujue. Itakapofika pale nimemshauri Barnaba, labda Barnaba bana unazingua hizi nyimbo unazoimba bana, yeye fanya nyimbo kama za kina Harmonize.
Hivi na hivi.
Inawezekana ni wazo zuri, lakini yeye akakunja.
Akakunja.
Unaelewa? Kwa hiyo huyu dogo sasa hivi naona ashaanza kupiga interview sasa hivi anaona asha kuwa.
Akaona huyu dogo anadharau huyu.
Kwa hiyo kiukweli mimi msanii anayefanya vizuri yote mimi kwa sasa hivi sifikiri sana kufanya collab.
Ashatusua. Mfano ingekuwa inatokea kwamba labda amekuja sponsor akasema bwana nahitaji kufanya collab na msanii wa nje, unaweza kufanya na msanii gani?
Na imani nikifanya na Runtown na kumsikiliza mimi, na imani nitafanya kitu kizuri zaidi.
Inaweza ikawa kizuri zaidi. Okay, fine. Watazamaji wanaweza wakaipataje labda kazi zako Shikide na hizo nyingine zilizopita?
Ya mimi ukiingia Facebook unapatikana kama Ivory Mo, ukiingia Instagram unapatikana kama Ivory Mo. Nimehitaji hivyo kwa sababu gani? Kule kuna link ambazo ukienda kwenye akaunti zangu ukibonyeza link inakupeleka moja kwa moja YouTube, ambapo ni pia na penyewe natumia kama Ivory Mo. Na maana pale ndipo kazi zangu zipo zote. Pia DJ Mwanga kazi yangu inapatikana ya Shikide ambayo nimefanya na G Mpole, ila pia YouTube kuna kazi zangu ambazo nilifanya mimi mwenyewe, sio muda sana, zipo zina hit, zinagonga viewers kama kawaida na zenyewe unaweza kukaribishwa kusikiliza.
Zinatembea.
Na pia naweza nikasema tutoe shukrani kwa blaza yetu Yeipa, kwa sababu ndo mtu ambaye anatupatia msaada mkubwa hususan maeneo ya Nyamongo nyumbani, ni mtu ambaye anatusupport sana. The way sisi tupo Dar es Salaam tunapambana, lakini Yeipa amekuwa kama naye yuko Dar. Yaani anaweza akisikia tuna tatizo anakuja mpaka Dar. Anapanda ndege anakuja.
Anakuja.
Dogo, mnafeli wapi? Tunafanyaje? Hichi tuweke, hichi tuweke hapa. Okay dogo, tupasue. Naelewa? Yaani sio mtu kwamba ana pesa kivile, lakini ni mtu ambaye anania tu kutusupport na anania kabisa kwamba dogo kuna kitu ambacho nimekiona, kusupport talent.
Kusupport talent.
Naelewa? Unajua sio wote kila mtu atakayeona kitu tunachokifanya. Naelewa? Ila yeye amekiona, unaelewa?
Ndio, amekiona.
Na maana mpaka mtu anajua tuna shida, anapanda ndege anakuja Dar kwa sababu yetu. Na maana ni mtu ambaye yuko serious na kitu tunachokifanya sisi. Kwa maana sisi tuna respect, tunamheshimia na pia tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumsupport kwa kile anachokifanya ili afanikiwe, aendelee kutusupport na sisi. Kwa hiyo Yeipa tunamshukuru sana, Wanyamongo wote tunawashukuru sana, Watanzania kwa ujumla, kwa Mara, yani kila mtu anayetusupport na anayetuangalia sasa hivi hata kama hatusupport. Na maana kitendo cha ku views hii interview umetusupport pia. Kwa hiyo tunasema asante, tunashukuru sana pia mtangazaji kutupa interview kama ya leo. Tunashukuru na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Neno la mwisho ambalo unatamani kuambia watazamaji na mashabiki zako kwa ujumla?
Ya, mimi napenda kuambia hivi, wakae tayari kwa vitu vikali, mziki mzuri.
Yeah.
Ya, pia usisahau kusubscribe channel yetu, andika pale Ivory Mo Molava utakuwa umempata.
Channel yetu.
G Mpole TZ utakuwa umenipata.
Yeah.
Bila kusahau Facebook G Mpole Winter.
Asante sana. Ya, mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, naitwa MC Toronto. Kama ulivyosikia, wanasema siku zote kwamba kazi kazini, nje ya kazi si kazi, lakini pia pesa mfukoni, lakini nje ya mfuko bado ni makaratasi na yanakuwa hayana thamani pia. Lakini hawa ni watu waliobeba talent, ni zaidi ya pesa ulionayo mfukoni. Kwa hiyo unapoweka bando lako kidogo tu ukaenda kusupport kazi zao, maana yake kwamba unasupport talent walionayo. Talent ina thamani kuliko hiyo pesa ya shilingi 500 au 1000 unayoitumia kwa wakati huu. Naitwa MC Toronto na hii ni TW1 TV. Na leo nilikuwa na G Mpole kama unavyomuona na pia na Ivory Mo kama unavyomuona. Yes, mimi ni MC Toronto. Sina la ziada. This is TW1 TV, mean the winner on television. Hi.
Thanks.
Abregede, I Volmo, iyo madam Tizi.
Akatototo kanaivasha, rangi utazani tanasha, kafutufutu kamefutuka, yani kama kuku kana kukuluka, kana medali kama kamekunywa takila, kakiongea sauti yani kama bwakila, abindu bendova, akushoto kulia kamova, engo engova, aniendeshe kama lendova, abendo bendova, akushoto kulia kamova, engo engova, aniendeshe kama lendova.